Habari za wakati huu mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media, karibu sana. Ikiwa ni mara ya kwanza unaitazama chaneli hii, ni kukaribishe. Uko sehemu salama, uko sehemu sahihi, sehemu pekee ambayo utakuwa unapata taarifa mbalimbali, update mbalimbali. Leo tumekuja na taarifa ambayo inamuhusu mwanadada Mange Kimambi kuchukizwa na kitendo cha bwana mkubwa Alikiba kutangaza kumpa talaka mke wake Bi Amina. Ni miongoni mwa story ambayo kiukweli inasikitisha sana na kustajabisha, ambazo hata Mange pia zimemuumiza hizi taarifa na kumkera, na ni kufuatia interview ambayo amefanya CEO wa Kings Music na Crown Media. Hapa tunamzungumzia msanii Alikiba, ambako siku ya jana aliweza kukiri kumpa talaka zote tatu aliyekuwa mke wake ambaye amezaa naye watoto Mkenya Bi Amina. Hii ni baada ya muda mrefu sana kupita, watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Alikiba kwa nini alikaa muda mrefu zaidi ya miaka kama mitatu hivi au minne hivi akigoma kabisa kutoa talaka kwa mke wake ama aliyekuwa mke wake, licha ya kwamba waliachana. Huenda labda alikuwa bado anampenda au labda alihisi wanaweza kurudiana. So mambo kama hayo. Lakini kipindi fulani hivi Mange aliweza kutoboa siri kwa kusema kwamba Bi Amina analalamika kwamba Alikiba hamsaidii watoto, lakini pia ana mpango wa kumpeleka mahakamani. So mara nyingi amekuwa akiomba pesa za huduma kwa watoto wake, alikuwa hampi, lakini pia akiomba talaka kwa muda mrefu, lakini Alikiba alikuwa hampati zile talaka ambazo Bi Amina alikuwa anazihitaji. Tuliona kipindi fulani hivi tena Bi Amina aliweza kumtukana dada yake na Alikiba kwa kumwambia amkome hata kishobo, kutokana na kwamba alikuwa anataka kurudiana na kaka yake. So akaweza kuzungumza mengi kwa dada yake Alikiba kwamba amkome hata kishobo na mambo kama hayo, kwa madai kwamba Bi Amina aliyekuwa mke wa Alikiba, chanzo cha ugomvi wao ni kwamba mama yake na Alikiba alikuwa hamtaki, yaani kama mama Diamond vile ambavyo tunaambiwa kwamba hamtaki Zuchu, ndivyo ambavyo ilikuwa pia kwa Alikiba pamoja na Bi Amina. Bi Amina anadai kwamba mama yake Alikiba hampendi. So imekuwa ni story ya kufanana kama ambavyo iko kwa mwanadada Zuchu pamoja na Diamondplatnumz. Watu walikuwa wanashangaa sana kwamba mama yake Alikiba na upole wake ambao anaonekana ni mama mpole na mambo kama hayo, anaweza kuwa na tabia hiyo, lakini ndivyo ambavyo maisha yalivyo. Maisha yana siri kubwa, unaambiwa tena kubwa sana. Lakini all in all, Alikiba rasmi sasa siku ya jana amethibitisha kuwa anampatia talaka zake zote tatu Bi Amina aliyewahi kuwa mke wake pamoja na mama wa watoto wake. Kama ambavyo tunafahamu dada wa taifa Mange Kimambi alivyokuwa hana jambo dogo huyu dada jamani, kamvaa Alikiba na kumwandikia ujumbe mzito sana kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi. Hapo ameandika hivi, mimi ninanukuu sasa kile ambacho dada mkuu amekiandika. Anasema, kwa hili kaka yangu umenivua nguo na sijui sura yangu nitaiweka wapi. Nimekuwa nikipiga debe sana kwa mashabiki kwamba utamsamehe mke wako, mlee watoto wenu, kumbe imekuwa tofauti. Nani kakupotosha my brother? Mimi sijakuzoea hivyo ujue. But anyway, mapenzi hayaingiliwi, lakini kwa hili nimeumia sana sana sana. Hili limeniliza kaka yangu, hautakuja kupata mwanamke bora kama yule. Mwanaume ama wanaume hamridhiki, hamna shukrani, na ndio maana umekuwa ukipitia magumu kwenye mziki wako. Hiyo ni laana ya mke wako kakangu. Hata Kings Music imekufa sasa, utahangaika sana. Ilikuwa ninakusapoti, lakini kwa hili umeniumiza sana. Unadhani uamuzi wa Alikiba jamani wa kutoa talaka tatu kwa Bi Amina kafanya vizuri ama kazingua? Hili ni swali ambalo ninakueleza mwanafamilia wa channel ya Bio Media. Kwa upande wa dada yetu Mange Kimambi amemaliza hivyo kwa kuzungumza kwamba kiukweli ameumia Bi Amina kupewa talaka, kwani ni mtu ambaye ameonekana mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii akilipigania hili penzi la Alikiba pamoja na mke wake Bi Amina, mama wa watoto wake, kwamba linaweza likarejea, wataendelea na kuendelea kulea familia, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Rasmi sasa Alikiba amethibitisha kutoa talaka tatu, kwa maana ya kwamba yuko huru, lakini pia Bi Amina kwa sasa yuko huru. Kila mtu na maisha yake, kila mtu na mambo yake. Ilikuwa hatuelewi, mashabiki mbalimbali wakiendelea kujihoji kwamba wako wote ama hawako wote, nini ambacho kinaendelea? So kwa wakati huu ama kwa muda huu Hatuoni tena haja ya kuendelea kuulizana maswali ama ya kuwa na maswali mengi kichwani. Kupitia channel ya Bio Media tumekwisha kukuhabarisha kwamba iko interview ambayo amefanya Alikiba na kuzungumza mbele ya kamera, lakini pia mbele ya waandishi wa habari rasmi. Sasa Bi Amina anamiliki talaka zake tatu kutoka kwa Alikiba. Kwa upande wako sasa, mwanafamilia wa channel hii ya Bio Media, hiki ambacho amekifanya Alikiba kwa kutoa talaka zote tatu kwa aliyekuwa mke wake, mama watoto wake Bi Amina Mkenya, mwanadada kutoka nchini Kenya, amefanya jambo zuri ama amezingua? Basi utakuwa unaachilia comment ya kwako hapo na tutakuwa tunaipitia mawazo yako ni yapi kuhusiana na hili. Endelea kutuma comment ya kwako, endelea kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi, tutakuwa tunapitia vyema kabisa. Hii ni channel ya Bio Media, Instagram, TikTok pamoja na Facebook tunapatikana. Lengo ni kuendelea kuhabarishana lipi linaendelea, lipi limejiri. Endelea kutufuatilia kwa karibu, endelea kusubscribe. Ni jambo la muhimu sana kwako kwa ajili ya kuzipata taarifa pale tu ambako tunakuwa tumeziweka kwenye channel hii ya Bio Media.